Ilikuwa majonzi na huzuni maiti ya marehemu waziri msaidizi na mbunge wa Ndhiwa Joshua Orwa Ojode ilipofikishwa hapa katika kanisa la SDA Central kwa ibada ya wafu. Rais Mwai Kibaki, waziri mkuu Raila Odinga waliwaongoza mamia waombolezaji waliojitokeza kuhudhuria ibada hiyo. Kila aliyepata fursa ya kunena alimkumbuka mwenda zake kwa namna yake.
He was a man who cut across the social strata. He did not discriminate against anybody. He had no class.
Ojode was consistent. He was a friend, and a friend that would deliver on his commitments.
Viongozi wakuu serikalini pia walisimulia usia wake kwa huzuni.
Reflecting on his life and on the word of God, I couldn't help picking out similarities between him and the biblical Joshua, who led the people of God in conquering Israel and in serving God in the land. Both compare favorably with respect to issue articulation, firmness, and resoluteness. Honorable Ojode performed his duties to this nation with exceptional zeal and sense of purpose.
Mheshimiwa Orwa Ojode, simply a good man. And I can also confirm that he actually went beyond party affiliation when it came to matters to do with the good of this nation.
Ojode was like the seam that bond the two sides of the coalition government. He was very dedicated to duty. He never played partisan politics with the work that was given to do.
Rais Mwai Kibaki alimtaja Ojode kama kiongozi mzalendo aliyejitolea kwa niaba ya taifa lake.
He was a highly regarded leader and a true Kenyan hero. We will forever remember, grateful for the great sacrifice and effort he made to promote peace and sacrifice and security in our country.
Marehemu Ojode aliyehudumu kama mbunge wa Ndhiwa kwa miaka 19 mfululizo amemwacha mjane Mary Ojode na mwanawe mmoja Andy. Ojode atazikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Ratanga, eneo bunge lake la Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay. Mwenda zake Joshua Orwa Ojode amekumbukwa kama kiongozi aliyejitolea, aliyekuwa mkakamavu na mzalendo, na kama wasemavyo, jina njema hung'aa gizani. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe, Nairobi.